Done well in the all, I mean in the other years. I'm just saying this because teachers have done exceedingly well in Kenya.
Naam, kwa taarifa nyingine ni kwamba vijana wa chama cha Ford Kenya eneo bunge la Webuye Magharibi kaunti ya Bungoma wamelalamikia kutengwa na viongozi wa chama hicho hasa wakati wa ajira licha ya kuwafanyia kampeni kwenye kura za uchaguzi mkuu uliopita. Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja vijana wa eneo bunge hilo, vijana hao wakiongozwa na kiongozi wao Collins Mpalia wamelaumu baadhi ya viongozi kwa kuwatenga licha ya kuwafanyia kampeni kwenye uchaguzi uliopita, huku wakitishia kutowaunga mkono iwapo watatawaliwa ama watarejea kwenye kampeni za wakati unaofuata. Hii hapa taarifa hiyo.
Mara hii hatutakubali kutumika. Leo tumekuwa hapa na tumekaa na viongozi wetu ya kwamba sai kazi yoyote kabla wapee mtu mwingine, mpaka sisi kama mayouth, kwa sababu tuko na makaratasi, tuko na enough documents ya kufanya nini, ya kupata hiyo kazi. Lakini tumekubaliana mara hii kazi yote ikikuja, sisi kama vijana tuta apply, kwa sababu tuko na makaratasi, tutapewa hiyo nafasi, kwa sababu tumetumika kwa muda mrefu sana. Wakati ya siasa sisi ndio tunaongozwa mbele, lakini wakati wa kupewa kazi wanapea wazee. Mara hii tumekubaliana pia sisi tutapewa nafasi.
Naam, vikundi 11 kutoka eneo bunge la Webuye Magharibi vilivyotuma maombi ya ufadhili wa fedha za Uwezo Fund zimepokea zaidi ya shilingi milioni 1, huku wito ukitolewa kwa vikundi hivyo kutumia vema fedha hizo na kuzirejesha kwa wakati ili vikundi vingine vinufaike na mkopo huo usio na riba. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye hafla hiyo katika wadi ya Bokoli eneo bunge lake, mbunge Dan Wanyama alitaka uongozi wa vikundi hivyo kuwajibika, akisema atavitembelea vikundi hivyo kujionea miradi wanayotekeleza, akiongeza kuwa kuna zaidi ya shilingi milioni 7 zilizo kwenye benki, akitaka vikundi zaidi kutuma maombi ili vipokee fedha hizo.
Pia ukiwa kiongozi, kubali pia kusemeshwa. Usiwe mtu wa kihimla. Don't be a dictator. A good leader, be a good listener. Wewe sikiza kwanza, ndio baadaye uweze kutoa
Maripota wanarekodi bites mrefu.
Ina take long.
maoni yao, ndiposa watu wengine wawe kuwa wameshachangia.
Ndio wanasababisha hata tuwekangi news nyingi kwa redio.
Kwa hivyo lolote lile mtafanya kama uamuzi litakubalika na nyinyi wote.
Oh, yeah.
So sisi tutaambia serikali kwamba watu wetu wanaendelea vizuri na hii Uwezo Fund itaendelea kuwa hapo ili tuweze kufanya maendeleo kuendelea mbele.
Afisa wa Uwezo Fund eneo bunge hilo Mweresha amesema fedha hizo ni za mkopo na ni vyema kurejesha kwa wakati ili kupewa zingine mbali na kunufaisha vikundi vingine, huku wengine wakisema fedha hizo zinanuia kuimarisha vikundi kiuchumi na kuwataka vitumie vyema fedha hizo. Mwenyekiti wa vikundi eneo bunge hilo Mama Dina na Mwenya Wasike akitaka masharti kulegezwa, kwani inachukua muda mrefu vikundi kupokea fedha hizo, huku akisisitiza kuwa walivikagua vyema na ana imani kuwa vikundi vilivyopokea fedha vitarejesha fedha hizo kwa wakati. Baadhi ya vikundi vilivyopokea vilishabikia hatua hiyo na kutaka wasio kwenye vikundi kufanya hivyo. Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Naam, shukran mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa kwa habari hiyo kwa kina. Basi tuende kwenye habari nyingine kwamba naibu kamishna eneo la Webuye Mashariki kaunti ya Bungoma Peter Yegon amewataka wakazi wa kiume kuwajibikia majukumu yao na malezi ya wanao. Yegon anasema kwamba visa vya mizozo ya familia zinatokana na hatua ya wanaume kulegeza majukumu yao, kwani majukumu mengi yameachiwa akina mama. Kauli yake imeungwa mkono na mkurugenzi wa elimu eneo hilo Paulo Rono, ambaye amewahimiza wazazi wote kwa ujumla kuelekeza ama kuelekeza majukumu yao ipasavyo na kuhakikisha wanao wanapata elimu bora. Hii hapa taarifa hiyo.
Nimeketi hapa, nimeangalia, nimepiga hesabu zangu hapa, mi nikashindwa ni nani amehamisha wanaume kutoka hii area. Wanaume walihama wakaenda wapi?
Kwa sababu mi naona kina mama wako wengi, wanaume tuko wapi? Hapo ndipo jamii inaanza kuanguka, kwa sababu wale wanaume wasipochukua jukumu lao, wakiwa viongozi wa familia, wakiwa viongozi wa jamii, alafu tunaachia kina mama kila jambo mpaka ya kusomesha watoto, that is when the society comes down. I want to challenge my fellow men. Nataka kutoa changamoto kwa wanaume kwamba tusipoamka, tusipochukua jukumu letu kama viongozi wa jamii, ni sisi tunaua hii jamii.
Naam, kwa taarifa nyingine ni kwamba wazee wa kaunti ya Busia wamelaani vikali sana hoja iliyotolewa na waziri wa usalama wa ndani, Waziri Kindiki, baada ya waziri huyo kuzuru maeneo ya Amukura majuma mawili yaliyopita na kutangaza kubuniwa kwa kaunti mpya ya Teso ya Kati. Wazee hao wamesema uamuzi huo ni kinyume na matakwa ya wakazi wa kaunti hiyo, kwani waziri huyo hakuwahusisha wenyeji kwa kupokea maoni yao. Hii hapa taarifa hiyo.
Pinga yale ambayo ilitangazwa na waziri ya kwamba boundaries za Busia hapa ambayo inahusu sub counties tatu zibadilishwe, na ofisi za serikali zibadilishwe, ya DCC wa Matayos aende pahali anataka na ule wa Teso South akuja aingie kwa ofisi yake bila kupatia sisi maoni, nafasi ya kutoa maoni yetu.
We are of the view that things should be at hold. If there are any changes, let participation be done so that we agree on what has to be done. The effect is that, first of all, the members have not been consulted, and because they have not been consulted, they are saying no. There has not been any public participation anywhere, and therefore they feel being victimized.
Na madaktari katika kaunti ya Nyamira wametishia mgomo wao ama wamesitisha mgomo wao ulioanza wiki moja iliyopita baada ya kuwafikia makubaliano na serikali ya kaunti ya Nyamira. Akizungumza katika makao makuu ya kaunti ya Nyamira waliopatia saini mkataba wa maelewano na gavana Amos Nyaribo, mwenyekiti wa madaktari hao eneo la Nyanza Anyango Odonga anasema serikali ya kaunti hiyo imeahidi kushughulikia malalamishi yao ikiwemo kuongeza mishahara yao, kuwapandisha vyeo na kununua vinavyohitajika pamoja na kuleta dawa kwenye hospitali hizo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Pinga yale ambayo ilitangazwa na waziri ya kwamba.
Kuna maandamano makubwa msikiti wa Jamia, na kaunti zote 47 zitakuwa zikifanya maandamano hayo kuisukuma serikali iangalie suala hili. Sio suala la mchezo, ni suala nyeti, ni lazima litafutiwe njia ya kukomeshwa. Lao haitokomeshwa, basi nchi yetu itaangamia na dunia kwa jumla. La kusikitisha zaidi ni tumeona viongozi wa kidini wakubwa duniani wamejitokeza
Marks the end of a strike that has been going on for the past 1.5 weeks. It marks also the birth of a probably symbiotic relationship between us and Nyamira County. The intermediate terms issues that we have raised are issues of equipment available for our surgeons that within the next few months when they are making the
Naam, kwenye taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa kidini ya Kiislamu kaskazini mwa bonde la Ufa wamesema watafanya maandamano kila wiki kulaani na kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo kuwaruhusu wapenzi wa jinsia moja LGBTQ kuwa na muungano wao humu nchini. Akizungumza mjini Eldoret, mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri wa dini hiyo Sheikh Maimamu Bin ameelezea kusikitishwa na mahakama ya upeo kuruhusu mienendo ya aina hiyo nchini, akisema kuwa uamuzi huo unaopotosha vijana. Bin amesema kwamba uamuzi huo utawapotosha vijana na kuapa kuwa kila siku ya Ijumaa watakuwa wakiandamana maandamano kuishurutisha serikali kuangazia upya suala hilo na kutokomezwa kabisa humu nchini. Hii hapa taarifa hiyo.
Kuna maandamano makubwa Msikiti wa Jamia, na kaunti zote 47 zitakuwa zikifanya maandamano hayo kuisukuma serikali iangalie suala hili. Sio suala la mchezo, ni suala nyeti, ni lazima litafutiwe njia ya kukomeshwa. Lao haitokomeshwa, basi nchi yetu itaangamia na dunia kwa jumla. La kutusikitisha zaidi ni tumeona viongozi wa kidini wakubwa duniani wamejitokeza kulizungumzia suala hili kama ni halali ama si dhambi kufanya neno kama hili. Sisi kama Waislamu hatukubaliani na wito huo kwa sababu hatuwezi kwenda kinyume na vitabu za Mwenyezi Mungu.
Na kwa taarifa nyingine, kwa makundi ya kutetea haki za kibinadamu ya hapa nchini na hata nchini Haiti yamekosoa msimamo wa serikali ya Kenya kutaka kutuma vikosi vya maafisa wa polisi kwa shughuli za kulinda amani nchini Haiti, wakiongozwa na kundi la Haki Afrika na Safani Foundation kutoka Haiti. Mashirika hayo yanasema kuwa polisi wa Kenya hawana ujuzi na vifaa vya kisasa vitakavyowezesha kupambana na magenge hatari yaliyomo nchini humo. Vilevile, wanaharakati wanahofia kuwa maafisa wa Kenya watakwazika katika mawasiliano na raia wa nchi hiyo. Hii hapa taarifa hiyo.
The government of Kenya must make this legal according to our own rules. So in the next few days, we expect that they will apply the constitution, they will seek approval of parliament and follow the laws of the land. Kenya is a sovereign country. We don't get dictates from the UN that are then applied directly. So even if there is a resolution that has been passed by the Security Council, in applying that resolution, we must abide by the Constitution of Kenya and we must follow our laws.
The Haitian problem require a Haitian solution, and that Kenyan and the international community should support the Haitian people to find lasting solutions to their problem, ensuring that an equal amount of funding is allocated to empowering local communities in Haiti to effectively address human rights and social justice issues as dedicated to deploying the police.
Naam, unaendelea kusikiliza habari za Sasa Radio. Sasa Radio ni stesheni inayokuwa kwa kasi magharibi mwa nchi, na ili unapoendelea kusikiza stesheni hii unaweza jishindia pesa. Cheza Loto kwa kutuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 kwenye paybill number 7777000, account name weka jina Sasa, ili ujishindie hadi shilingi milioni 100. Changamka, cheza Loto. Narejea na habari za kimataifa.
Hivi sasa, Sasa Radio.
Na kimataifa, Marekani imetuma takriban risasi milioni 1.1 zilizonaswa kutoka Iran mwaka jana hadi Ukraine. Jeshi la Marekani limethibitisha taarifa hiyo. Kamati Kuu ya Marekani CENTCOM, ambayo imesimamia operesheni katika Mashariki ya Kati, inasema risasi hizo zilinaswa kutoka kwa meli iliyokuwa ikielekea Yemen mwezi Disemba. Washirika na wa magharibi wa Ukraine hivi majuzi walionya kwamba kampuni zao uzalishaji zilikuwa zikijitahidi kuendana na kiwango ambacho Ukraine ilikuwa ikitumia risasi. Kwa taarifa hiyo na zingine nyingi, ungana nami itakapotimia mida ya saa 12 jioni ambapo nitakuwa nakupasha ijapo kimuktasari. Nataka niwatakie walimu wote walio katika taifa la Kenya na pia ulimwenguni siku njema ya walimu. Nataka nikuache mikononi mwa CJ na Fulungenge ambao wanataka kuingiza katika kipindi kifuatacho. Nakutakia jioni njema. Naitwa Collins Akaliba.
Habari kamili hivi sasa. Sasa Radio.
CJ1 na Fulungenge. CJ1 na Fulungenge.
Fulu, nilianza kukusikia kitambo. Nilianza kukusikia kitambo sana.